Wa alaikum salam. Swali la kwanza, je, aliyefunga anaruhusiwa kuoa katika mchana wa Ramadhani? Jawabu, naam, anaruhusiwa. Anaruhusiwa kuoa katika mchana wa Ramadhani, isipokuwa haruhusiwi kumuingilia huyo mke wake atakayemuoa. Aliyekatazwa kuoa ambapo akiwa katika hali ya ibada ni yule aliyehirimia kwenda kutekeleza ibada ya hija. Akishahirimia tu kwenda kutekeleza ibada ya hija, huyo mtu haruhusiwi kuoa mpaka baada ya tahallul. Tahallul maana yake akishahalalika sasa, kamaliza ibada yake ya hija, anaruhusiwa kuoa. Lakini aliyekuwa katika ibada ya hija haruhusiwi kuoa. Akishaingia katika miqat, amehirimia tayari kutekeleza ibada ya hija, basi haruhusiwi kuoa. Lakini aliyekuwa katika ibada ya funga anaweza akaoa hata katika mchana wa Ramadhani. Swali la pili, umepita pengine usiku msikitini kama hapa msikiti wa Njiani, umekuta watu wanaswali tarawih, wewe ukajua pengine ni swala ya Isha, ukaunga jamaa, kumbe anakuja kumaliza pale ni tarawih. Je, utasali nne au utamalizia mbili zilizobakia? Jawabu ni kwamba utamalizia mbili zilizobakia. Jawabu ni kwamba utamalizia mbili zilizobakia, kwa sababu nia yako wewe ni swala ya Isha. Kinachoangaliwa pale ni nia, innamal a'malu binniyat wa likulli mri'in ma nawa. Kwa hiyo kinachotazamwa pale ni ile nia yako kwamba swala ya Isha ndio ile ambayo utakayolipwa nayo. Kwa hiyo utaswali zile mbili, ukimaliza utamalizia mbili zako, zitakuwa tayari umekamilisha sala yako ya Isha. Kwa hiyo hakuna shaka juu ya hilo. Lakini jambo la tatu, ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema labda nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Mwenyezi Mungu anasema nahnu, sisi. Aya nyingine, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika tumeiteremsha katika usiku wenye cheo. Mbona inakuja katika tamko la plural, imekuja kwenye jamu na nani? Jawabu ni kwamba Mwenyezi Mungu anapozungumza hivyo, maana yake anaonyesha fakhari na uwezo wake, kwamba sisi, maana yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake na dhati yake na utukufu wake na uwezo wake. Ndio maana anasema inna nahnu naqussu alayka inna anzalnahu fi lailatil qadri. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu anaonyesha utukufu wake yeye na dhati yake na kila kitu alichokuwa nacho. Ndio maana anatumia kwenye lafdhi ya wingi. Na kuna baadhi ya maeneo mengine ametumia yeye kama, lakini kuna baadhi ya maeneo mengine Mwenyezi Mungu akitaka kujigamba anatumia yeye na utukufu wake. Kwa hiyo ukiona tamko limekuja katika neno la jamu, Mwenyezi Mungu anajigamba kwamba sisi tumefanya jambo fulani, sisi ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na utukufu wake. Sasa utukufu wa Allah ikiwemo malaika, utukufu wa Allah ikiwemo arshi yake, sababu arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tukufu, na vitukufu ya Allah viko vingi ambavyo mwanadamu hawezi kuvitengeneza hivyo vitu. Kwa Mwenyezi Mungu anajigamba hapo kuonyesha kwamba yeye na ule utukufu wake aliyokuwa nao ndio umefanya jambo hilo. Kwa hiyo haina maana kuwa labda wako wengi, Mwenyezi Mungu yuko mmoja tu. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lakini inapokuja kwenye tamko la wingi ni yeye na vile vitukufu vyake au ule ufalme wake. Wallahu wa rasul a'lam.